Maisha yao wanatafuta kuona Mungu akiwaponya, wanatafuta kuona Mungu akiwapa fursa, lakini ni wachache sana ambao tutawakuta kanisani wamefunga 3 days wakimwambia Mungu, nataka ushirika na wewe, nataka ujidhihirishe kwangu. Ni wachache. Wengi wakifunga, ana uhitaji wa fedha, ada ya watoto shule, ana nguvu za giza zinamtesa, ataingia kufunga na kuomba. Ukimwambia funga na kuomba umtafute Mungu, hafanyi. Unajua kwa nini? Kwa sababu mahitaji imekuwa ni kipaumbele kwako kuliko Mungu. Bwana asifiwe. Kama ni elimu, basi elimu imekuwa ni kipaumbele kwako kuliko Mungu. Sasa why unaweza kufunga siku 3 kuombea elimu yako, lakini huwezi kufunga siku 3 kumwambia Mungu, nataka nikae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe Mungu anataka ushirika na sisi. Na kumbe Mungu anataka tuwe na mahusiano na yeye kwanza. Hujawahi kusoma kwenye Mathayo anasema, ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa jambo hili tunashindwa kulitafsiri, tunafikiri Mungu alisema msifanye kazi. No, hajasema msifanye kazi. Ila unapofanya kazi usitafute hela. Kwenye kazi mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tumekazana kutafuta mazidishio. Anasema ufalme kwanza, mengine mnazidishiwa. Sasa kanisa la leo tunahangaika na mazidisho. Tumeacha kumtafuta Mungu, tunatafuta yale mazidisho. Na kwa kanuni ya kibiblia utastruggle sana kutafuta madhihirisho kabla hujaupata ufalme. Kwa sababu madhihirisho au mazidisho hayaji nje na ufalme. Ni lazima ufalme utangulie kwanza, alafu mazidisho yaje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema katika Mathayo pale ukienda kusoma, nafikiri sura 6, anasema ninyi basi msijisumbue, mle nini, mvae nini. Hajasema msifanye kazi. Msijisumbue. Tunaposema kitu masumbuko, maana yake moyo una struggle. Unapofanya kazi unasumbuka kupata kitu fulani. Sasa ukiona unafanya kazi katika hali ya masumbuko, tayari uko nje ya line. Unapofanya kazi usiwe na masumbuko ndani. Sasa anasema msijisumbue, mle nini, mnywe nini, wala mvae nini. Kujisumbua kwetu kuwe katika kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ndo shetani katupiga chenga. Tutaomba wapendwa, tuna maombi mazuri. Nakwambia kama maombi tunaokemea nguvu za giza, tungekuwa tunayatumia hayo kumtafuta Mungu, tusingekuwa hivi tulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu wengi tunatafuta mahitaji, hatutafuti kukaa na Mungu. Mimi mwenzio hata sikumbukage mara lini niliwahi kuomba Mungu anipe hela. Lakini nakumbuka ni mara ngapi naomba Mungu, naomba nikae karibu na wewe. Unajua Mungu alifika akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nifuate mimi, mimi Mungu ni thawabu yako kubwa. Manake ukinipata mimi umepata kila unachohitaji. Mimi sitahangaika kutafuta sana mali, nitahangaika sana kutafuta Mungu. Nikimpata Mungu sawa sawa, vingine vinakuja vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa katika neno la utangulizi andika Esther sura ya 5. Andika tu alafu utasoma nyumbani. Esther sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 6. Alafu naruka hadi mstari wa 7 hadi wa 8. Esther sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 6, alafu ruka andika 7 mpaka 8. Ni habari za malkia mmoja anaitwa Esther, mke wa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Naomba umakini wako sana, unisikilize kwa makini. Huyu mwanamke alikuwa ni malkia.
Katika nchi, na mfalme alikuwa ni mume wake. Baadaye Naamani alipotengeneza waraka wa kutaka kuua Wayahudi wote kwenye nchi, Mordekai akamwambia Esther, tunataka kuuliwa na wewe mwenyewe utauliwa pia, wala utapona. Kwa hiyo shughulikia jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Esther anawaambia watu wafunge siku 3 kwa ajili yake ili aingie kwa mfalme kinyume cha sheria. Sasa nachotaka tuangalie ni kwamba tuache kushughulika sana na mahitaji, tujenge mahusiano na Mungu, tujenge ushirika na Mungu. Esther alipofika mbele za mfalme, Biblia inaniambia akapata kibali kwa mfalme na mfalme akamnyoshea fimbo. Alipomnyoshea fimbo, sikiliza utisho alioenda nao pale, Biblia inaniambia naye malkia akavaa mavazi ya kifalme. Mfalme alipoona malkia amevaa mavazi ya kifalme, akasema huyu anakuja ana shida gani? Yamkini anataka ufalme wangu, labda amekuja kwa staili ya kimapinduzi. Akamwambia Esther, nisikilize, tusigombane. Kama unataka hata nusu ya ufalme nitakupa. Sikiliza, angeweza kusema nipe na angepewa. Bwana asifiwe. Lakini Esther akasema hapana, bwana wangu, nataka kama nimepata kibali machoni pako, nimeandaa meza, uje na Hamani mule pamoja na mimi. Biblia inasema watu wakamuhimiza Hamani kwa agizo la mfalme, akaenda kula pamoja na mfalme na malkia. Wamemaliza kula, mfalme anamuuliza, niambie Esther, una haja gani kwenye moyo wako nikupe? Hata nusu ya ufalme mimi nakupa. Angalia Esther anachojibu, anasema tena, kama nimepata kibali machoni pako, naomba tena kesho niandae meza kama hivi, uje na Hamani mule. Aliporudi kesho, wakala. Walipomaliza kula, ndio mfalme anauliza tena. Sasa hapo ndio Esther anaeleza hitaji lake. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza anaulizwa unahitaji nini? Akaanza kujenga uhusiano na mfalme. Bwana asifiwe. Sitaki kitu, nataka tukae pamoja tule. Haleluya. Na kesho tena nimekuja nikusikilize, unataka nini? Nasema sitaki chochote mfalme, nataka uje tukae pamoja tule. Anatengeneza nini? Anatengeneza mahusiano yake na mfalme, kwa sababu wakati Mordekai anasema utuokoe, akamwambia mimi na mfalme, unavyoniona mfalme hajaingia kwangu siku nyingi, maana yake mahusiano yaliharibika. Sasa Esther alijua kwamba nguvu ya mahitaji haina nguvu kama mahusiano hayana nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe. Akaanza kutengeneza mahusiano kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Alipotengeneza mahusiano, angalia alivyomwambia hitaji lake mfalme, alivyofura kwa hasira. Kifua chake kama naona nikisoma maandiko kilikuwa kinapanda kinashuka. Alisema, ni nani huyu anataka kufanya hivi? Ni nani anataka kufanya hivi? Ni nani huyu? Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anajua siri ya kujenga mahusiano kabla ya kupeleka hitaji alionayo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wapendwa, ndo tunakosea. Ukienda kwa baba, baba yangu nimefunga, naomba hela, unaondoka. Kesho ukienda, baba nimefunga, watoto wangu hawana ada, unaondoka. Hapati time ya mahusiano na wewe. Walio na mahusiano na Mungu wakiomba kidogo wanapewa.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Na Yesu hakufa msalabani ili tupate magari, ili tupate fedha. Achana na injili za kipumbavu hizo. Yesu alikufa ili dhambi yetu isamehewe. Ikisamehewa turudi kwenye ushirika na yeye. Ndio maana anataka ushirika na kanisa leo, lakini kanisa tumepoteza direction. Hatutaki tena ushirika na Mungu. Tunataka vitu alivyonavyo Mungu, yeye hatumtaki. Hujawahi kuona sehemu Mungu analalamika, anasema, mara ngapi, mara ngapi wanangu nimetaka kuwakusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini hamkutaka. You know why? Kwa nini? Anataka kuatamie kwenye joto lake.
Haleluya! Usikie joto la upendo wa Mungu. Nakwambia, ukilisikia joto la upendo wa Mungu, chochote unachotaka ukimwambia anakupa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha kuhangaika na mahitaji, tafuta Mungu kwanza. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. Nasikia katika Roho Mtakatifu kuna watu wanaenda kupiga hatua leo. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengine.